Tena mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Kama nilivyokuahidini katika video iliyotangulia, niliahidi kwamba nitaelezea jinsi ya kutibu tatizo la uume kwa njia mbili. Njia ya kwanza niliahidi nitaeleza kwa kutumia dawa za asili na njia ya pili nitaeleza kwa kutumia vyakula. Sasa leo nimekuandalia dawa hii mujarabu kabisa ya kutibu tatizo la kuwa na uume mdogo kwa njia ya chakula. Dawa hii ni bora sana kuliko dawa ya aina yoyote. Kwanza ni chakula, na unavyofahamu kwamba chakula kinakuwa kina faida kubwa katika mwili. Sasa katika vitu ambavyo utakavyovitumia ili kuweza kutibu tatizo lako ni vitu vichache sana. Hapa utaona kuna ndizi, kuna maji ya kunywa, kuna asali kama unavyoona. Hii ni asali, ni asali mbichi. Unatakiwa utumie asali mbichi, asali original, sio zile ambazo zinakuwa zimechakachuliwa. Hapa kuna unga wa mdarasini, alafu kuna vitunguu swaumu kama jinsi unavyoviona hapa, na kuna matunda ambayo ni maembe. Sasa tiba yako utaifanya vipi ili iweze, utafanya vipi ili iweze kufanikiwa katika kujitatua tatizo la kuwa na uume mdogo? Jambo la kwanza kabisa, unapokuwa umeamka asubuhi, kitu cha kwanza unatakiwa kunywa maji yasiyopungua lita 1. Hilo ndio jambo la kwanza kabisa ambalo mtazamaji wa Perfect Treatment TV utatakiwa kufanya. Baada ya kunywa maji sasa, ule muda wa chai unapofika, labda mida ya saa 2 au saa 3, unatakiwa kupata chai. Sasa chai yako inakuwa ni chai ya aina gani? Hapa kuna asali kama jinsi unavyoiona. Utachukua kiasi kidogo cha asali, utaweka katika kikombe chako. Utachukua unga wa mdalasini kiasi, utachanganya. Sasa hapo utakuwa una mchanganyiko wa unga wa mdalasini pamoja na asali. Hiyo ndio itakuwa chai yako. Utafanyaje sasa ili iweze kuwa chai yako? Kitu ambacho utakachokifanya kabisa, utachukua maji ya uvuguvugu au maji ya moto, alafu utachukua ule mchanganyiko wa asali pamoja na unga wa mdalasini, utaweka katika yale maji ya uvuguvugu ambayo ndio itakuwa ni chai yako mpaka yale maji yatakapobadilika rangi na kuwa rangi ya asali. Sasa utakunywa kikombe kimoja tu. Baada ya kunywa kile kikombe kimoja, usitumie chakula cha aina yoyote mpaka lipite lisali moja au masaa 2, ndio unaweza ukanywa chai. Baada ya hapo, baada ya kunywa chai, tunakwenda katika kipindi cha mchana. Mchana chakula utakachotakiwa kula, hapa kuna ndizi. Utatakiwa kula ndizi za ukubwa huu sita. Utakula ndizi sita. Hizi ndizi sita unakula kabla ya kula chakula cha aina yoyote. Kwa hiyo utatumia ndizi sita katika mlo wa mchana. Na baada ya kula ndizi hizi sita, hautakiwi kula chakula cha aina yoyote mpaka lipite lisali moja au masaa 2, ndio unaweza ukaja ukapata chakula cha mchana. Na katika chakula cha mchana usile chakula kingi. Utakapofika usiku, kabla chakula cha usiku, lisali moja au masaa 2 kabla chakula cha usiku, utatakiwa kula matunda matatu. Si lazima yawe maembe, yanaweza kama matunda mengine yoyote tofauti na ndizi. Kwa hiyo utatakiwa kutumia matunda matatu. Baada ya kutumia matunda hayo matatu, yakishapita kama masaa 2, utakula chakula chako cha usiku. Baada ya kula chakula cha usiku, utaendelea kufanya shughuli zako ndogo ndogo hapo nyumbani, kama utaangalia TV, kama utafanya nini, hiyo itakuwa ni juu yako. Sasa wakati wa kulala utakapofika, unatakiwa unywe glasi moja ya maziwa. Sasa kama utakuwa hauna glasi moja ya maziwa, ndio hapa sasa utakuja kuona kazi ya hivi vitunguu swaumu. Utachukua punje 7 za vitunguu swaumu, alafu utachukua na asali utachanganya pamoja, alafu utakunywa. Dozi hii ndivyo utakavyokuwa unaitumia kwa muda wa siku 7. Matokeo utaanza kuyaona ndani ya siku 3, na unaweza ukastopu tu pale kiasi cha ume wako ulichokuwa unakihitaji kitakapofikia. Hii ni dawa bora, haimkatai mtu, ni dawa yenye uwezo mkubwa. Watu wengi wameitumia na wameisifia. Kwa hiyo jaribu na wewe uje uone, na bila shaka utafanikiwa ndani ya muda mfupi kabisa. Kuna kitu kingine hapa sijakielezea sana. Hichi hapa ni hususan kwamba mtu huyu atahitaji kuongeza uume, wakati huo huo atahitaji kuongeza nguvu za kiume. Sasa atatumia hii hapa kuchemsha. Baada ya kuichemsha atakuwa na kunywa.
Kikombe kimoja usiku baada ya kufanya dozi yake hii hapa, na kikombe kimoja asubuhi baada ya kunywa maji yaliyochanganywa na asali na mdalasini. Utafanya hivi kwa muda wa wiki moja. Kuna mambo mengi nimekuandalia katika video zinazokuja. Uendelee kuwa na mimi, usisahau kulike, usisahau kushare na usisahau kusubscribe. Endelea kuwa nami, utafaidika katika mambo mengi zaidi ambayo nimekuandalia wewe mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Kwa heri.
Thought things would never change. Now here we are, but heads.